Gari imefika mwisho hiyo. Mtu aelekezi kwao. Kisha shuka unajua kwenu, sawa eh? Haya, imefika mwisho hiyo. Mtu aelekezi kwao.
Wewe vipi wewe? Mbona nipitia hivyo? Unaenda kuniibia? Wewe mimi sio mshamba wewe. Mwehu nini? Naona mimi wakuja. Halo mwanangu. Ndo nimefika da sasa hivi hapa. Nakutana na vijana hapa eti wanataka kujifanya wananiibia. Hawajui mwenyewe kwa kijijini nilipotoka nilikuwa ni mwizi. Nishawahi kuibaga mbuzi wa mwenyekiti. Nikapelekwa polisi nikaiba pingu na virungu na daftari la kesi nikasababisha wafungwa wote tuachiwe. Mbavu zangu.
Oya mzee, imeshafika mwisho bwana, sisi tunataka tupo kwenye biashara hapa.
Ah, sawa. Nakupigia mwanangu.
Wewe unaendelea unaongea na simu bwana.
Niweke hapo sije kaniibia shenzi.
Ndio tu mzee, muda umeisha huu.
Kwa nini wewe? Eh? Umeamua kuni bless? Kumbe watu wanavyosemaga watu wa daa wezi wezi ni waongo tu. Watu wa daa na roho nzuri tu, ameni bless zangu daa mswaki unyama. Safi.
Karibu mjini, kuna mambo mengi. Karibu mjini, utaona vingi.
Vipi mzee?
Safi. Unaona wapelekaga watu kwa bei gani?
Wewe unaenda sehemu gani?
Mimi naenda wapi vile amesema yule. Ngoja nipige simu hapo. Simu yangu iko wapi?
Simu yako wewe unaenda tena mimi?
Ngoja kwanza. Vipi? Unashangaa uumbaji wa Mungu? Hapa udongo uliisha. Ndio maana unaviona vitu vipo nusu nusu. Yaani umeona kwenye huu msururu wote huu, mimi peke yangu ndo sipo sawa na wenzangu. Kama mnabisha niangalieni. Kikofia. Unanionaje baba? Niangalie. Mwangalie mwenzako. Jiangalie na wewe. Niangalie na mimi. Vipi? Tupo sawa? Baba, tupo sawa? Wa tofauti eh? Tolo. Mimi hata siku ukija kunifumania na mke wako usije kanipiga. Maana nitakuwa sina nilichokifanya. Mbwa mimi. Oho. Nilikuwa najua mimi ndo namba ya mwisho, kumbe kuna kidigidigi huko. Tolu, ushawahi kusikia nusu kaputi? Kaputi kenye ndo haka huko.
We mzee, kaputi ndo nini?
Wewe kaoni kaputi yako.
Kiko wapi kaputi hapa?
Kweli nyani haoni kundule. Kikofia upo.
Eh?
Mnacheka nini?
Vua miwani uone.
Mimi nikivua miwani sioni vizuri.
Una matatizo ya macho?
Yaani matatizo ya macho huwa sionagi vizuri nikivua miwani.
Kama matatizo ya macho huwezi kuona kabisa. Maana sisi wenye macho mazima tu hatuoni vizuri. Je, wewe mwenye matatizo ya macho? Ah, kweli nimeamini ukistaajabu ya Kicheche utayaona ya Nkonzala.
Wewe mzee, tuheshimiane, mimi sio Ankozala.
Ankonzala bwana wewe. Wewe kwa majina unaitwa Ankonzala, Mr. Kidigidigi, nusu kaputi, tukipenda tukuite Kawina kidude chekundu.
Wewe mzee, usiniite majina ya ajabu. Mimi sio kidigidigi wala Ankozala. Naitwa Sharukani, jitu la mapenzi. Uelewi nini?
Mapenzi gani wewe? Nani akupa mapenzi na wewe? Nani anaweza kukubali hivyo vitu vya kijinga?
Sasa leo kwamba wanawake wanaangalia maumbile ni nani? Siku hizi wanataka pesa sasa sampa.
Wewe hata kwa hela hakuna anayeweza kukubali bwana.
Wewe mzee, sikujui, unijui. Naomba kila mtu afanye mambo yake.
Ah, sawa basi. Basi kuanzia leo nilikuwa naomba tufahamiane. Mimi na wewe tuwe matwin, yaani tuwe mapacha. Hata kama wifi yako vimenizidi kwa udogo, mapacha pia wanakuwaga hivyo hivyo. Mmoja lazima awe mkubwa, mwingine awe mdogo. Ndo tulivyokuwa mimi na wewe. Mimi nimekuzidi kwa umri, wewe umenizidi kwa kawina kidude chekundu. My twin. Usiondoke my twin. Usiondoke ndugu yangu. Chukua hata namba yangu, utakuja kutafutana mbele kwa mbele. Tuwe familia baba.
Wewe mwachana na mimi.
My twin unaniacha? My twin Kawina. My twin ya Nkonzala. My twin. Mbwa twini pumbavu zake. Kweli milima ikutani ila vipipi vinakutana. Pumbavu zetu.
Allah! Allah! Allah!
Familia, simu hii hapa hii. Kuna mzee tumemfokoa hapo mshamba mshamba, si katoka kijijini.
Wewe. Hiyo simu yangu hiyo. Nipeni simu yangu. Aha. Nyinyi ndio kule barabarani mmenekea dawa mswaki mkachukua simu yangu mkafikiri mimi sitowaona. Mimi mwenyewe kijijini kwetu nilikuwaga ni mwizi. Nipeni simu yangu kabla sijaita kelele za mwizi hapa. Wewe unakimbia msala. Kitambi, nipe simu yangu. Naita mwizi. Mwizi! Majirani! Majirani wa hapa. Dada, mwizi, mwizi njoo. Huku mbona watu wazingatii huku? Mwizi!
Oya, vipi anko?
Fresh, niambie.
Kama kaa
Fresh.
kuna tambo ili hapa.
Okay.
Kwa hiyo angalia kama liko fresh nini, wewe nifosia hayo mazingira.
Ah, baadaye nitakupa mzigo wako.
Haina noma hiyo kweli basi.
Usiwaze. Sasa kuna tambo lingine hili hapa. Kama inawezekana force tupate namna ya kuishi.
Ah, wewe, ani, wewe bwana wewe sikujui nani. Jamani, hiyo simu yangu bwana. Wewe unataka kuuza vipi kati simu yangu nimekwambia hapa?
Basi poa, mimi kama atapatikana raia nitakucheki.
Poa, haina noma.
Nyinyi ndo kazi yenu hii kumbe. Hiyo simu yangu bwana hiyo.
Mzee una hela?
Hela vipi wakati hiyo ni simu yangu? Mimi nakwambia simu yangu, ananiambia mambo ya hela.
Yaani chochote kinachofika mkononi kwangu hapo ni cha kwangu. Kama una hela mzee, nenda.
Nyinyi watu wa mjini nyinyi matapeli nyinyi. Nahakikisha Mungu atawalani.
Toa hela mzee, acha maneno mengi.
Hela nilokuwa nayo hii, mimi sina hela nyingine. Simu yangu hii hapa. Hii.
Ila nyakula miogo njiani mnaniibia, mnanitapeli. Na bahati sasa hivi nimepunga, nikuta enzi zangu ningekutwanga kitambi kingeisha hicho. Mweo. Mwanangu. Waliniibia simu vijana huku washenzi sana. Nipo wapi? Eti wewe tapeli, hapa nipo wapi?
Kwa Ngozoma.
Kwa Ngozoma.
Hapa ndo nyumbani. Lakini ndo kafanikiwa ukavipata.
Kavipata bwana.
Karibuni.
Haya haya.
Nikupokea.
Babangu.
Ah, naona mmefanana. Shikamoo.
Marhaba.
Itabidi mniongezee mshahara.
Mlinzi wetu.
Maana watu wa kuwalinda leo wameongezeka.
Mlinzi wetu.
Na mimi ipo siku nitajenga tu, nimwite baba yangu.
Sana baba. Karibu sana baba nyumbani.
Hello. Yeah.
Haki ya Mungu, hapa ndo kwa mwanao.
Sawa sawa.
Hapa ndo nyumbani kwa mwanao pa kujidai.
Napaona.
Umeona? Wajukuu, njooni mpokee babu. Mume wangu, njoo msalimia baba mkwe.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Marhaba, jambo.
Haya, pelekeni mzigo ndani. Mume wangu, njoo msalimie baba. Hatari.
Ah. My twin. My twin. Upo paka huku baba. Hatimaye tumekutana tena. Mwanangu. Huyu ni nani yako huyu? Mwanao?
Hapana baba, huyu ndo mume wangu.
Ha? Oho. Mpaka hapa nimesha notice kitu mwanangu. Bila shaka hii nyumba na hizi mali zote za umu ni za kwake, sio za kwako. Uongo?
Ni kweli baba, mali ni za mume wangu.
Safi. Bila shaka hawa watoto wote ni wa kwako, so wa kwake, na hatokuja kupata mtoto kamwe. Uongo?
Sasa baba, haya ni maneno gani unaongea na watoto wanakusikia humu ndani eh?
Ah, kumbe kuna watoto.
Mume wangu, kwani unafahamiana na baba?
La hasha, aku. Namjulia wapi huyu mzee?
Wewe unijui mimi wewe?
Sikutambui.
Ananijua, anajua. Wewe unanikana? Unijui mimi wewe?
Nakujulia wapi mzee wangu?
Aha, sawa sawa. Sasa ngoja nitoe siri zako ili mkeo sasa aseme kama nakujua vizuri au sikujui. Ngoja niite na wajukuu waje kushuhudia siri zako. Wajukuu, njooni msikie siri za baba yenu.
Baba mkwe. Mke wangu tunafahamiana.
Bahati yako ningetoa siri zote, unanijua vizuri, unanisikia.
Babu, umetuita.
Niseme nipe 10,000 nisitoe siri.
Tutaongea mezani.
Sawa. Sasa nataka mnipeleke na niliu kwenye chumba changu cha kupumzikia.
Kipo huko juu.
Ah. My twin, wewe ni mbwa.
Yule mzee sio kama nafahamiana naye sana. Mara ya kwanza kabisa nimekutana naye stendi kwenye vyuo vya kulipia. Hapo yeye tumegombana sana. Sikujua kama ni babako. Lakini kwa hali hii niliyoiona, sidhani kama naweza kudumu naye.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, Lakini kumbuka nilikwambia baba atakuja hapa kuishi wiki moja tu. Inabidi tumvumilie.
Sawa. Lakini naona hiyo wiki moja itakuwa ndefu sana kwangu.
Hizi nguo tena zimetokea wapi? Hizi nguo mbona sio za kwangu hizi? Jamani. Mimi niliweka nguo kidogo, matunda mengi kwa ajili ya kuwapa wajukuu. Hizi nguo zingine zimetokea wapi? Aha. Wale washenzi wale walioniibia simu ndio itakuwa wamenibadilishia begi. Itakuwa wajukuu ndio wamenichanganyia hawa. Ngoja nikawagongee kule kwa kina Uncle Nzala, sio itakuwa wamelala. Ngoja kwanza nikaulize. Ndio kupewa nguo za kijambazi nije nikamatwe mimi si hatari. Ah, Uncle Nzala.
Mzee bana, tuheshimiane bana. Mimi sio anko Zala bana.
Aha, ndi sawa. Kidigidigi.
Mbona unatoa majina ya ajabu bana? Mimi naitwa Sharukani, jitu la mapenzi, uelewi nini?
Hapo kwenye jitu la mapenzi hapo ndo tunaposhindwana. Jitu la mapenzi gani bwana, wewe kwenda zako. Mapenzi ufanye na nani?
Hebu sema kilichokuleta. Watu muda kama huu hujui tunafanya nini?
Wewe ufanye nini ndani mwa zaidi ya kulala na kula? Ufanye nini? Au unajisaulisha, unajifanya sikujui? Unajisaulisha.
Yaani wewe mzee, toka umeniona siku ile unajifanya faragha zangu unazijua sana, si ndio?
Faragha gani ulizokuwa nazo? Wewe huna faragha zozote. Yaani mtu tu akikuona anajua jinsi ulivyo huko. Eti faragha gani?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mwili wako unawakilisha yaliyomo ndani. Yaani kiufupi, wale wajukuu zangu wote wale wanajua jinsi ulivyo. Mbwa Nzala, kwisha habari yako.
Hebu sema kilichokuleta bana, hatukapumzike.
Sawa sawa, mwongea point. Kwenye begi langu lile nilokuja nalo, naona nguo zangu mle hazipo. Kwa hiyo nikataka kujua hawa wajukuu ni wamenibadilishia begi au kule nilipotoka ndo wamenitapeli.
Wewe mzee una makamasi kwenye ubongo. Sasa begi unakuja kuulizia muda kama huu?
Sasa nimekuja kuuliza sasa hivi kwa sababu najua kuna unachokifanya humu ndani, wewe upo upo tu. Huna shughuli yoyote.
Kwenda zako bana huko.
Anko Zala kapipi. Ona shughuli. Huyo Anko Nzala kapipi. Najua ufanye chochote mwehu. Mbabu zako. Nani ameniibia begi?
Popote alipo mwambieni mi bado namsalimia
Wewe mamkali. Basi siku hizi umekuwa adimu sana, onekani mtaani. Shida nini mama?
Mama ndo ananibanabana nyumbani.
Ah, nakuzuia vipi bwana kila siku wewe tu.
Shida ipo kwa mama bwana.
Ah, anazingua bwana.
Unafanya nini hapa? Yaani mama anahangaika kusomesha wewe, unakuja kukaa vichochoroni na wanaume, si ndio? Oya wewe. Hujui kwa mwanafunzi? Usijui sheria za kutembea na wanafunzi, si ndio? Ungekuwa unampenda kweli ungesubiri akue au umeweza kusoma kabisa?
Sasa sikiliza, nikikukuta naye tena watu ongea vikao tunavyoongea leo.
Abdu. Kaka.
Afu wewe boya wewe. Kumbe ni mambo yako au sio? Fresh, tutakutana nyumbani tu. Fresh mwanangu.
Baridi.
Ehe, kujifanya nikataza mimi. Wewe mwenyewe unafanya nini?
Sasa ndio kushindana na mimi. Mimi ni mtoto wa kiume, naweza nikawa na wanawake hata 10 na nikatie mimba wote na kwangu ikawa sifa. Lakini sasa wewe ni mtoto wa kike, ukitia mimba wewe kwa umri wako huo, aibu mtaani. Na hiyo ndio tofauti kati yangu mimi na wewe. Wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
Bwana, mwalimu wa kweli ni yule anayetoa mfano kwa wanafunzi wake. Toa mfano, acha kujitetea tetea.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Mzee, tuachane na yote yaliyotokea. Unajua wewe ni mtu mzima, eji imeenda, unaweza ukanishauri kitu hata mimi. Mimi na mke wangu bwana tumeishi muda mrefu sana. Kuna muda nilikuwa naona dalili zote za ujauzito. Kuna muda alikuwa anapata kichefuchefu. Kuna muda alikuwa anatapika, nilikuwa naona vyote. Lakini ilifika wakati ghafla vikakatika vyote. Hatujawahi kwenda hospitalini kupima kujua nani mwenye tatizo kati ya mimi na yeye. Lakini kwa experience yako wewe, hivi unadhani nani anaweza kuwa na tatizo kati ya mimi na yeye?
Ni wewe.
Mzee, hujanielewa.
Hakuna, nishakuelewa bwana, wewe ndio mwenye tatizo.
Yaani unamaanisha? Lakini dalili zote nilikuwa naziona zote.
Hakuna.
Kuna muda alikuwa anatapika kabisa. Kuna muda alikuwa anapata kichefuchefu.
Hakuna. Wewe ndio mwenye shida.
Mzee, hebu tu serious basi.
Siwezi. Siwezi kuwa serious kwenye vitu vya kijinga. Sikiliza nakwambia wewe toka nilivyokuona kule, wewe ndo mwenye tatizo Ankonzala. Usijifanye kumbambikia mwenzako matatizo ambayo hana mwehu nini.
Unamaanisha?
Wewe ndo mwenye shida.
Mimi nimekuita hapa, najua wewe ni mtu mzima, utanishauri vitu vya maana, kumbe wewe ni mzee wa hovyo kabisa.
Ndo najua leo mimi wa hovyo kitambo.
Yaani wewe mzee, kumbe kichwani hamna kitu kabisa.
Mimi kichwani hamna kitu na wewe uko chini hamna kitu vile vile. Anko Zala ana kitu. Anko Zala. Pumbavu zako. Ukuaji, ukuaji.
We mzee. We mzee. Familia nzima imetoka. Na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kwenda kazini. Kwa hiyo ukimaliza kuangalia TV, uoshe vyombo. Maana ndo kazi unayoweza kufanya.
Aha. Sawa sawa tajiri. Basi na wewe tajiri, nenda ofisini katutafutie pesa. Mimi nikitaka wajukuu wengine kutoka kwa mwanangu Nitapata hata kupitia wanaume wengine, maana ndo kazi unayoweza kuifanya hii.
Unasemaje wewe mzee?
Kama ulivyosikia.
Alafu mzee usione sija kuchangamkia ukazani mimi mpole. Siku nikikuchangamkia nitakuvuruga vuruga.
Wewe kwenda huko. Umeshindwa kuchangamka kitandani upate watoto, utaweza kunichangamkia mimi? Wewe mwehu nini?
Kwani mzee unatakaje?
Wewe unatakaje bwana?
Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi bana? Hebu nishushe bana wewe mzee.
Kushushe.
Pumbavu sana wewe mzee.
Ha, unanitukana? Sasa wewe nitukane tuone nani atakushusha hapo. Wanafamilia wote wameondoka, nimebaki mimi peke yangu. Na mimi nakuacha hapo hapo juu naenda kunywa kahawa, ndio naenda kushusha.
Mzee, unajua watu wananiheshimu. Mimi ni bosi, mimi ni tajiri.
Kwa kama tajiri, shuka tuone tajiri wako atakusaidia nini. Shuka.
Mzee, kabati, kabati.
Kwa hiyo kama kabati.
Kabati. Nikishuka hapa.
Shuka. Shuka. Unanitisha, shuka tuone kama una ubavu. Shuka. Unanitisha. Shuka.
Sasa tutaonana, nitakuonyesha.
Umuonyeshe nani una cha kunionyesha bwana. Naenda kunywa kahawa, narudi saa 2 za usiku. Pumbavu zangu. Shuka. Uyo.
Kwa enjoy.
Sana.
Ah, twendeni, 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 twendeni.
Baba.
Imekuwaje tena? Hebu amshe. Mama yangu. Taratibu. Imetokea nini?
Kwani baba umefanya nini?
Sasa si uniambie kimetokea nini? Ngoja niende.
Baba umefanya nini?
Mimi mwenyewe sijui. Hebu twende.